Basi mpango ule tuliongea jana usiku, mpigie.
Simu yangu haina salio.
Chukua ya kwangu mpigie. Kama yako haina salio. Unakaa na simu nzuri bei ghali afu una salio, mtoto mdogo hivi.
Halo. Halo kaka. Habari za huko? Salama za kazi? Hali sio nzuri sana. Kaka, aisee, naomba uje hapa nyumbani kwa shangazi. Shangazi anaumwa, shangazi anaumwa. Yaani anapandisha homa kweli, yani anaoma. Naomba uje mara moja.
Uchawi umewatawala,
Lala sasa shangazi, asije akakuta umekaa.
uchawi umewatawala kama nini, hata mpenzi wangu umekuwa saliti, sitokubali roho yangu initoke.
Shangazi.
Shangazi anaumwa.
Shangazi, kwani ameanza kuumwa muda mrefu? Kwani imekuwaje? Mbona wa moto sana?
Muda kidogo, lakini ndio nimempeleka hospitalini, lakini sasa kuna dawa ambazo ameandikiwa, sijaweza kununua kaka.
Ameandikiwa dawa gani?
Ngoja nikuletee karatasi kwa ndani.
Hebu kalete tuone, lete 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 hiyo, lete hiyo. Tatizo yanatuandama sisi tu.
Kaka, hiki hapa kaka. Hii hapa.
Mwebaki shangazi yetu ndo wewe tu mmoja tena tukukose. Hivi sisi tumeandamwa na jini gani, jinamizi gani lipo katika ukoo wetu? Sasa hizi dawa nini?
Pole shangazi, pole.
Sasa ngoja nani shangazi, pole bwana. Maji mengi umpe.
Sawa.
Haya, nakuja kwa nje niangalie, na pia nikikosa nitaenda nikaangalia kule magengeni.
Ah, kaka kimbia basi ufanye haraka.
Haya.
Roho yangu ipo matatani, nataka kuniua kisa mali za baba yangu. Shangazi na baba mdogo mna tamaa, hivi kwa nini hamna huruma? Uchawi umewatawala kama nini, hata mpenzi wangu umekuwa msaliti. Sitokubali roho yangu,
Sasa kazi imeisha. Sasa ukatoe siri, itakukuta kilichomkuta ndugu yako. Umenielewa? Umenielewa vizuri? Nimemaliza. Atondoke.
roho yangu ipo matatani, nataka kuniua kisa mali za baba yangu. Shangazi na baba mdogo mna tamaa, hivi kwa nini hamna huruma? Uchawi umewatawala kama nini, hata mpenzi wangu umekuwa msaliti. Sitokubali roho yangu initoke.
Kuniua kisa mali za baba yangu. Shangazi na baba ndogo mna tamaa. Hivi kwa nini hamna huruma? Uchawi
Halo.
Hey, hello.
Nani mwenzangu?
Bwana nilitwa hapa.
Wa wapi? Unasemaje?
Sasa ni hivi.
Sitokubali.
Faridi ameanguka, tumembeba, yuko nyumbani. Bahati mbaya kufika nyumbani amefariki.
Kaka.
Kwa sasa hizi mko wapi?
Tuko nyumbani. Kwa hiyo fanya haraka uje.
Basi nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja. Hey! Ah! Yaani imewezekana? Safi kabisa. Mimi sio wa kuchezea, mimi sio wa mchezo.
Uchawi umewatawala kama nini, hata mpenzi wangu umekuwa saliti. Sitokubali roho yangu.
Mambo, mi mzima, sijui wewe.
Poa, mzima? Mi mzima, niambie rafiki yangu.
Mambo, nimekumisi.
Mi nipo, wewe ndo huonekani.
Mi naonekana mbona, afu jana pia sijakuona msibani.
Msiba?
Ndiyo, msiba wa Faridi.
Msiba nani? Faridi huyu huyu ninayemjua?
Faridi huyu amefariki, yani da, amekufa kifo cha ajabu.
We, ah jamani, mi sikuwepo, nilienda kwa dadangu Chanika kumsalimia ndo nimekuja leo.
Huo msiba hakuna mtu ambaye hajasikitika, yani imeniuma sana. Ni mtu ambaye alikuwa mtu wa watu, yani aisee, nimeumia.
Jamani, poleni.
Asante.
Mi sijasikia na vile nilienda Chanika mara moja kwa dadangu kumsalimia ndo kwanza narudi.
Ila wazima huko ulipotoka.
Wazima kabisa.
Haya, mi naelekea hivyo.
Sawa, na mimi mwenyewe pia naenda hapo kwa dadangu kumsalimia.
Haya basi, baadaye tutaonana.
Uchawi umewatawala kama nini, hata mpenzi wangu umekuwa msaliti. Sitokubali roho yangu initoke.
Karibu.
Asante. Kunguni yuko hapa.
Kunguni ameenda shule.
Kwa hiyo hapo hapo wewe.
Nipo mimi.
Tangia msiba wa mama yako amefariki hapa ana miaka mingapi?
Ni muda mrefu.
Sasa mbona umeng'ang'ana kukaa kwenye familia yetu?
Nipo hapa kwa sababu ya Kunguni.
Kuwa na heshima. Unamtunza Kunguni, ina maana sisi kwa familia yetu wote sisi, ina maana familia yetu tunaweza kumtunza Kunguni.
Kunguni ni mdogo, kwa hiyo anatakiwa malezi ya karibu.
Unaweza kumtunza kwa lipi? Hapa mamako alikuwa kaolewa. Wewe ndio unataka kuolewa na ukoo wetu. Hakuna mwanaume wa kukuoa wewe. Hii nyumba ni ya kakaangu, marehemu kakaangu. Sawa? Hapa sisi familia yetu inajiweza, inajitosheleza kwa kila kitu. Yaani wewe fanya uondoke. Yaani fanya uondoke. Kwa heshima na taadhima nitakupa wiki moja. Jiandae na uondoke. Sisi tutajua Kunguni tunamlea vipi, tutajua tunamkuza vipi. Familia yetu si inajiweza bwana.
Mimi siondoki, namlea Kunguni.
Utaondoka taka, yani taka usitake utaondoka. Mimi nakwambiaje, nakupa wiki hii moja.
Siendi popote.
Wewe lazima taka usitake lazima uondoke kwenye hii nyumba.
Mama yangu aliishi hapa kwenye hii nyumba mpaka akamzaa Kunguni, kwa hiyo siondoki.
Aliishi hapa alikuwa kaolewa. Alikuwa kaolewa yule. Wewe endelea kulazimisha kukaa na mali za watu hapo.
Siondoki nakwambia.
Haya tutaona. Ite tuone.
Sijui nyinyi mna matatizo gani? Kila siku niondoke si nini? Kunguni atalelewa na nani? Na mimi ndio ninayemjali kwa karibu. Wote hata siwaelewi. Nabaki hapa namtunza mdogo wangu mpaka awe mkubwa. Hivi hivi hata mkinifukuza siondoki. Mpaka atakuwa tu atajitambua.
Haiwezekani. Watu wanakuja na ng'ang'ania nyumba nzuri kama hizi hapa hizi. Mimi kakaangu mimi alikuwa mfanya kazi bora.
Ajenga nyumba kama hii hapa. Yaani huyu dada huyu anataka kunipanda sana kichwani. Mwache. Angalia kwanza pachafu, sasa hivi hawafanyi usafi kama zamani. Alafu mtu anang'ang'ania tena mlea na mlea na mlea kunguni. Kunguni ndio unakuwa pachafu hivyo, afu sema namlea kunguni. Huyu atatoka. Alafu mtu anang'ang'ania tu namlea kunguni. Namlea kunguni pachafu hivi. Eh? Kipindi marehemu kakangu alikuwepo palikuwa pasafi panang'aa. Sasa hivi anang'ang'ania, oh, na nataka mimi nimlee kunguni. Kama hamna pa kwenda, mwe mnaongea. Kuolewa hutaki kuolewa.
Roho yangu ipo
Sio kila siku kaka yako atakuwa anakusindikiza. Umenielewa wewe?
Sawa.
Kwa hiyo tembea, changamsha miguu hiyo. Ujue kuwa kutoka huku kwenda shule ni mbali. Kule kwenu ndio karibu. Kwa hiyo unajitahidi kuwahi.
na tamaa. Hivi kwa nini
Alafu ukitoka shule wahi kurudi nyumbani, sawa?
Sawa.
Unajua ni mbali. Alafu unakuja sasa muda mbovu. Sawa?
Sawa.
Kama nini? Hata mpenzi wangu umekuwa msaliti, sitokubali. Roho yangu liliponye, roho yangu ipo matatani, nataka kuniua kisa mali za baba yangu. Shangazi na baba mdogo mna tamaa. Hivi kwa nini hamna huruma? Uchawi umewatawala kama nini? Hata mpenzi wangu.